Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Moja, mbili, tatu. Uimarishaji wa gati na huduma ya makontena katika bandari ya Mkoani umezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla.
Endeleeni kuwa waaminifu na waadilifu, hudumia wananchi wetu na wafanyabiashara wetu. Lakini endeleeni kuwa wazalendo wa taifa letu. Uzalendo sio maneno. Uzalendo ni kuthamini, kupenda na kutumikia taifa lako ipasavyo. Pigeni vita rushwa, kataeni rushwa. Hakikisheni mapato yote yanaingia serikalini. Hii juhudi ya Dr. Mwinyi imeendelea kutanua wigo wa upatikanaji wa kodi vizuri, lakini na huduma ya bandari moja kati ya fakta kubwa sana ambayo inasababisha mazingira mazuri ya kibiashara kufanywa vizuri. Niwaombe wenzetu wa bandari kuendelea kutoa ushirikiano na kuendelea kuwahudumia vyema wafanyabiashara wetu. Pale ambapo panatokea changamoto za kuzungumzwa, basi tukae nao tufanye mazungumzo. Kwa hiyo changamoto wanazoziona wakiwa na malalamiko bandari, kaeni nao wasikilizeni. Mkiona yako kwenye level yenu yatatueni, mkiona yamekuzidini yapelekeni kwenye mamlaka zenu za juu. Hili jambo linawezekana na halina gharama yoyote. Niendelee kuwashukuru wafanyakazi wa bandari hapa Pemba, lakini na kule Unguja. Kwa kweli mnaendelea kujitahidi, endeleeni kuchapa kazi.
Gharama za mradi huu Mheshimiwa, katika ujenzi umegharimu takriban bilioni 6.77 na mradi huu umefanyika ndani ya muda wake uliopaswa kutokana na usimamizi mzuri wa mshauri elekezi wetu na utendaji mzuri wa kandarasi wetu. Tunaomba kuwashukuru sana kwa jambo hilo tufanyia. Aidha, zaidi ya hapo pia Mheshimiwa, mradi huu haujakamilika katika ujenzi tu. Mradi huu shirika la bandari tumeenda mbali zaidi na kuongeza na kununua vifaa kwa ajili ya kuhakikisha pale tunapofungua bandari hii basi tayari tuko tayari kwa ajili ya kutoa huduma.
Makamu.
Bandari hii hivi sasa tunajiandaa kujenga awamu ya pili. Awamu hiyo aliyosema Mheshimiwa Mwakilishi ndiyo sasa inaanza baada ya kukamilika awamu ya kwanza. Na awamu hiyo ya pili tutaipanua bandari hii ili iweze kuchukua meli za uzito wa tani 700 ambazo zinaweza kuchukua makontena kati ya 300 mpaka 350. Bandari itatanuliwa, lakini tutajenga sehemu ya abiria, passengers terminal, hapa katika bandari hii ya Mkoani. Kina cha bandari kitaongezwa kutoka sasa mita 7 hadi mita 11.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.